Ngoja na mimi nicheze. Bwana, kuna master ambaye kwenye staili ni hatari sana. Huku unacheza, tunafanya mahojiano huku unacheza.
Sana.
Staili hizi huwa mnatumia muda gani kuzituna?
Mambo na sisi ndio kawaida yetu, ndio kawaida yetu staili. Ndio kawaida yetu. Ni wazee wa kutisha. Staili hizi ndio kawaida yetu. Hii ndio super hamasa. Kwenye hamasa hizi ni kawaida yetu. Kwa msishangae. Sawa? Ndio kawaida yetu. Ndio wazee wa hamasa.
Kwenye mechi nyingi ambazo Simba amefanya maajabu, nikiangalia lile jukwaani mnakuwa mkai, wewe ukiwa kama kiongozi mnacheza dakika zote 90. Vipi Zidi na Bravos mtafanya hivyo hivyo?
Mimi ndio rais wa hamasa Super Sports Club kwa ajili ya staili katika hamasa. Yaani ndio rais wa hamasa katika staili. Kwa hiyo masuala ya staili sisi ndio zetu, ndio maana tukawa ni kundi la hamasa chini ya Ahmed Ally. Ahmed Ally semaji letu ndio ameibua haya. Huu ni muunganiko wa matawi yote. Matawi yote ndio hamsa hapa. Haina ubaguzi.
Bravos anakufa.
Na
Bravos anakufa kutoka Angola.
yaani nimwambia Ahmed Ally ndio mwenyewe mwenye hamasa hizi, ndio msimamizi wa hili. Sawa? Kwa hiyo sisi mwanzo mwisho ndio hivi. Hatuna kufeli.
Ndio, mnawafunga ngapi wapinzani wenu?
Hawa wakikaa vibaya hata tano, hatuna huruma. Hatuna huruma.
Nasikia ngoma hiyo inasema Simba tupeleke nusu fainali. Mna uhakika na fainali?
Tuna uhakika, ndio maana nasema ni lazima tuende. Tuna uhakika ni lazima tuende. Sisi michuano yetu ni klabu bingwa. Hii michuano ya shirikisho ni kama sehemu ya kupita tu, ni bahati mbaya. Umeeleweka?
Bwana, tuendelee na hamasa. Bwana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa. Kama unavyojua watoto wa Kingoni ukichanganyika na mtoto wa Kiluguru, hili goma linanichanganya sana. Nasikia kelele wanalia. Bwana, hao ni mashabiki wa Simba. Namtafuta Mikoi Kisugu. Namtafuta Mikoi Kisugu.